Haya. Ehe, mama tuambie.
Mimi kwa majina naitwa Joyce Abeli. Nimetoka Manyoni. Nimetoka Manyoni baba. Samahani Mheshimiwa Mkuu, mimi nina shida. Tangu tarehe 21 mwezi wa 4 walikuja watu wengine wawili nyumbani kwangu Majengo Manyoni.
Wapi? Ehe.
Wakaniambia wao ni maaskari.
Ehe.
Wakamchukua mtoto wangu, kijana wangu ambaye wa miaka 32 tangu tarehe 21 mwezi wa 4.
Ehe.
Hiyo hiyo siku ya tarehe 21 mwezi wa 4 nikaondoka nikafuatia. Kwanza nikawauliza amekosa nini? Wakaniambia wewe mama rudi ndani. Jamani amefanyaje? Walitukuta tumekaa sebuleni, tuko wote na baba yake na mke wake na mimi, tumekaa tu mchana saa 9 mchana. Wakasema sisi ni maskari. Ifika kumshika mabegani na kuanza kumtoa. Nikamwambia jamani anakosa gani? Wakasema, wakanisukuma, mama nenda ndani. Walikuwa vijana wawili. Kuja kuchungulia nje hivi nje kwa uwanjani kwangu, nikaona askari amesimama, amevaa uniformu, amebeba na bunduki. Nikasogea nikasema jamani amekosa nini mwanangu? Yule askari kanisukuma, mama nenda rudi ndani. Tarudije ndani bila kujua hatima ya mwanangu na amekosa nini? Simuniambie. Hawakusema, hawakunijibu. Niliuliza mpaka mara tatu, wanaendelea kuniambia mama rudi ndani. Basi kuja kuangalia gari lilikuwa limepaki nyumbani kwenye mlango wa fensi yangu ya nyumba. Wakafika hapo kwenye mlango, wamemshika hivi, wanamburuta, wanampeleka kwenye gari. Wakafika wakamfunga pingu, wakamsukumiza kwenye gari. Gari yenyewe ilikuwa ya kuruza nyeupe, wakampitisha mlango wa nyuma, wakafunga mlango, wakaanza kuitana na wale wenzao ambao walikuwepo ndani, ambao walitangulia kama wanauza mashuka. Na mashuka nilinunua, walifanya kama wewe machinga wanauza nguo, nikanunua mashuka matatu. Basi wakaitana wote, twendeni twendeni. Wakaingia kwenye gari, wakawasha gari, wakakimbia wakaenda. Mimi nikafuata
Na taarifa hizo umezifikisha wapi?
kituoni polisi Manyoni. Nilipoenda kituoni wakasema sisi hakuna mtu aliyeletwa hapa.
Haya.
Nikarudi kesho yake tena nikaenda, wakasema mama, tunakwambia hakuna, hebu twende tukupeleke mahabusu. Wakanipeleka kuita watu jina la mwanangu, hakuna mwanangu hakuitika hapo. Wakanipeleka juu gorofani kuita jina la mwanangu, hakuna kuitika. Nikashuka, wakaniambiaje, rudi mama, ngoja tufanye upelelezi. Sasa nikawa tu nikikaa nikienda, jamani mwanangu vipi upelelezi umefanyika? Wananiambia bado. Siku zingine na wakuta hawapo, siku zingine wananiambia mama rudi bado. Basi mpaka hivi sasa leo ni siku ya 40, sijui mwanangu aliko na yuko hai na yuko wapi hata sijui. Nalia kila siku mimi, nalia mwanangu sijui aliko.
Haya, nimekusikia. Kamanda wa polisi, hebu sogea hapa mchukue mama. Alafu pata hizo details, alafu hebu akuelezee hizo taarifa zake. Ili tujue ni mmefuatilia, mmejua ni nini hicho.
Mimi kwa jina naitwa Jumanne Salum,